Za kuwaondoa watumishi wanavyotaka wao. Lakini upo pia upande mwingine ambao unatetea watumishi.
Ndo maana. Eh.
Upande unaotetea watumishi ndio huu hapa.
Mm.
Sasa tuna jeshi kubwa, baba mchungaji. Ukae tu kwa amani, na sisi tunahitaji mawasiliano ya karibu. Najua hapa wapo wazee, saa zingine mchungaji amepanda madhabahuni pale, inakuwa sio rahisi kuanza kutujulisha. Wakati nyie mpo na vuguvugu mnaliona. Jeshi hili litakuja, yani hata sekunde 5 hazizidi.
Mm.
Litakuja hapa.
Mm.
Kwa hiyo wawepo wanaosema mchungaji aondoke, tupo tunaosema mchungaji aondoke.
Ndo manake, ndo manake.
Sasa kwenye mabishano hayo ikishindikana, basi itaonekana nani ana nguvu.
Eh. Oh. Ah.
Lakini tunachojua sisi, ngome yetu kubwa itakuwa hapa kwa mchungaji. Sasa wale watakuwa nao ni wageni. Yaani wako washarika wa hapa watakuwa wageni.
Mm.
Wapo washarika wa usharika huu kiukweli watakuwa wao ni wageni na sisi tutakuwa wenyeji. Sisi tukifika hapa zana zetu tutakapoziweka na kuzihifadhi nini hawatajua, kwa sababu tayari sisi ndio tumekuwa wenyeji, hapo wao ni wageni. Hii kitu kwa kweli inatufedhesha sana na yani watu wanatushangaa sana. Kwa nini? Na ni vijana wanatumika. Ni vijana wanatumika kwenye uovu huu. Basi sisi tutatumika kwenye wema huu. Amina. Kwa hiyo wamezungumza ndugu zangu hapa waliotangulia. Kubwa hapa tumekuja mchungaji kukutia moyo na uone kwamba kweli hauko peke yako, uko na jeshi kubwa ambalo litakutetea na kukupigania. Na hii ni kwa diocese, yani sisi, yani ni kwa diocese hii. Yani sisi hatukubaliani na uchafuzi huu ambao unaendelea. Tunasikia tena na usharika wa karibu hapo, na kwenye siku na mabango, siku na nini, na kwenye tunatafuta utaratibu wa namna gani ya kuufikia na kutoa ujumbe wetu. Sisi hatukubaliani na hayo masuala mnayoyafanya. Wachungaji tulikabidhiwa, tuliwapokea kwa amani, na huu utaratibu unaoanza sasa hivi, na kiukweli tukiuachia, yani tutakuwa na utaratibu wa ovyo sana. Yani watu watakuwa wanakaa tu siku mbili tatu, toka mchungaji, toka askofu, sijui hatuna imani na wewe.
Mm.
Hakuna mtu ana imani na mtu.
Mm.
Hata mimi sina imani na wewe, nina imani na Mungu.
Yeah. Yes.
Eti watu wanajikusanya wanasema hatuna imani na askofu. Kwani nyewe mna imani na mtu?
Mm.
Hata sisi hatuna imani na nyie, ila tuna imani na Mungu.
Yeah.
Wote kwa pamoja hapa tuna imani na Mungu. Kwa hiyo tuheshimu viongozi waliowekwa kiutaratibu. Mchungaji aliwekwa kiutaratibu hapa na aondolewi kiovyo ovyo. Hiyo haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba nipunguze maneno kwa sababu naweza nikaendelea kuongea mengine nikaanza kuyarudia yale yale. Kwa hiyo naomba tu niishie hapa. Mchungaji, tunakutia moyo.
Amina.
Mungu akubariki, Mungu akulinde, Mungu akutunze. Au maharamu hao wako kwenye usharika huu. Na bahati mbaya hawatusikii, ila naamini kwa hivi vitu watasikia huko waliko.
Amina.